Bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yaq'ud, asijaribu kukaa, ala maidatin, juu ya meza au kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Tuelewana ndugu zangu katika imani? Maana wako Waislamu ambao wanaokunywa pombe, sio kwamba hawapo, wapo. Au pengine yeye maskini ya Mungu hanywi pombe, lakini ana mabosi wake ambao kwamba wanakunywa pombe, akaweza kuandaa sherehe fulani au akaweza kuandaa chakula fulani akaalika marafiki zake, lakini anajua bosi wake yeye ni mnywaji, ni mlevi, akaweza kuweka kwenye ile meza ya chakula pale chupa za pombe zile kwa ajili ya bosi wake. Hata kama wewe haunywi, usije ukasema ya kwamba mi sinywi, nimewekewa soda kwenye meza ile, basi nitakaa na mimi ninywe soda yangu nipige wali wangu. Hapana, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufai kukaa kwenye meza ambayo kwamba imeandaliwa pombe. Lakini leo wapo vijana, sio wanaalikwa hizi wanaita sikukuu za kuzaliwa, happy birthday. Tuelewana vizuri, happy birthday. Tuelewana vizuri eh? Kwanza jambo hilo katika kisheria halipo. Eti mtoto wako amefikisha miaka 3, amefikisha miaka 4, ukawaita marafiki zako wakaja wakanywa pombe au hata wasinywe pombe, ikawa umeziandaa soda pale, happy birthday to you, mnaimba nyi mabwege nyote. Mmetoa wapi mambo kama haya? Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu bwana. Kwanza tangu lini mtu akafurahia umri wake kumalizika ambapo anakimbilia kwenye kaburi? Hivi huoni kwamba kila umri unapopiga hatua na we miaka inazidi kupungua, kama ni jani linazidi kudondoka, linatakiwa jani lile lifike chini na wewe ndio unatakiwa kuingia kaburini, kisha alafu unakaa unaimba happy birthday to you. Na wapo wazazi wanawafanyia watoto wao kama hao. Anakwenda pale mtoto wake aitwa fulani, sije nikataja jina la mtoto wa watu, mtu akasema ah, shekhe kanikusudia, sitaji mtoto wa mtu. Tuelewana vizuri shekhe? Anakwenda pale kama ni Naivas, kama ni Fayazi pale Beke, anakwenda pale anaagizia keki, ile keki ya love kuonyesha kwamba anampenda mtoto wake kweli kweli, alafu inaandikwa jina la mtoto wake. Ama watu hawafanyi? Watu wanafanya. We kama unafanya acha. Haya masala ni kujifananisha na makafiri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hiyo ikiwa umealikwa ndugu yangu katika imani kwenye meza ambayo kwamba ndani yake kuna ulabu, ndani yake kuna ulevi, hautakiwi kukaa kwenye meza kama ile. Hii ni hadithi ambayo wapenzi katika imani imepokelewa na Imamu Ahmad fil Musnad, utaipata kwenye mujallidi wake nambari 23 kurasa 19. Sheikh Albani amesahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Jabir ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye atamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa, ala maidatin, kwenye meza, yudaru alaiha alkhamru, inazungukwa juu yake na pombe. Haya ni maneno ya Mtume, si yangu Sheikh, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko pati za makazini kule, watu wanaalikwa pati za kufunga mwaka, tuelewana vizuri eh? Au kampuni kama imeingiza kipato kizuri katika mwaka huo, basi watu wanaalikwa kwa ajili ya pati kama ile. Ndugu yangu katika imani, kabla Ya kuenda kwenye ile pati, lazima kwanza ufanye taftishi, ufanye uchunguzi. Ile pati kwanza inaambatana na sheria? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina ulevi? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina maasi ndani yake? Maana wacha ulevi, lakini wakati mwingine munaweza kwenda kwenye ile pati ikawa kuna watu wamevaa vibaya, Sheikh, watu wamevaa mavazi ambayo ni ya hasara. Umekwenda na kanzu yako na kofia yako pale, wajua mashaallah kuna mambo mazuri. Ukifika pale, subhanallah, mambo ambayo kwamba yanaonekana pale ni mtihani mzito sana. Umekwenda ukiwa na imani, watoka kwenye pati ikiwa imani imeporomoka. Haya ni masala ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa hiyo wapenzi katika imani, masala kama haya ambayo kwamba si ya kisheria, watu hawatakiwi kuitikia kwenye mwito huu. Hadithi ambayo niloisoma ameipokea Al-Baihaqi, utaipata kwenye kitabu chake anachokiita Shu'abul Iman, mujalladi wa 5 kurasa 12, na ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6506.